Jina yangu naitwa Boniface Ndengo. Mimi ni makamu wa rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA, lakini pia kaimu rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo ambaye nimepewa dhamana hii na rais wangu Bwana Vincent Minja. Niko mbele yenu kuleta salamu za rais wa Chemba Bwana Vincent Minja, lakini pia salamu za bodi ya Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo na salamu za Chemba za TCCIA kwa ujumla. Kwanza kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kumtakia heri ya mwaka mpya, mwaka wa 2024, kumwombea maisha marefu ili aweze kulitumikia taifa hili la Tanzania na kutuongoza sisi wa Tanzania ili kutoa mchango wetu katika uchumi wa taifa letu na uchumi wa bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Nianze kwa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu kutujalia neema ya kuingia mwaka wa 2024 ambao tunauona kama mwaka wenye neema, maana ni mwaka ulioanza kwa mvua ambazo zinaashiria mwaka huu utakuwa ni mwaka wa neema. Lakini pia nitoe shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwekea mazingira mazuri sisi wafanyabiashara, wawekezaji na wakulima, pia wabunifu na wajasiriamali, ili hatimaye tuweze kutoa mchango wetu kwa taifa letu la Tanzania. Niendelee pia kutoa shukrani kwa viongozi wenzangu wa sekta binafsi, wajumbe wa bodi ya TCCIA, viongozi wenzangu wa sekta binafsi, taasisi mbalimbali za sekta binafsi ambazo kwa umoja wetu tunashirikiana kuijenga sekta binafsi ya Tanzania. Lakini pia nitoe shukrani na salamu kwa wadau wetu, balozi mbalimbali, chemba za biashara ambazo tunashirikiana mahali pote duniani, lakini pia na mashirika ya kimataifa ambayo kwa pamoja tunashirikiana na kujenga sekta binafsi ya Tanzania. Na hatimaye nitoe shukrani kwa wanachama wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA Tanzania nzima kutoka mikoa yote ambao wanaendelea kufanya shughuli za biashara kwa namna ya jitihada na maarifa kusaidia kufanikisha ujenzi wa sekta hii muhimu ili tuweze kutoa mchango wetu kwa taifa letu. Niseme tu kwamba kwa ujumla sisi kama Chemba tunamtakia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan heri ya mwaka mpya, yeye na timu yake nzima ya serikali, baraza la mawaziri. Lakini pia tunatoa salamu kwa waheshimiwa wabunge kupitia kwa Daktari Tulia Ackson ambaye anasimamia muhimili huu wa bunge. Lakini pia tunatoa salamu kwa muhimili mwingine wa mahakama ambao pia tunaamini wataendelea kusaidia kusimamia haki ili hatimaye kwa pamoja sisi wa Tanzania tuweze kushirikiana kulijenga taifa letu la Tanzania. Tunatoa pia salamu na shukrani kwa mihimili mingine ikiwa ni pamoja na muhimili wa habari ambao kwa ujumla tunashirikiana vizuri kuwezesha Watanzania kupata habari na taarifa muhimu zinazowapa nafasi na wao waweze kutoa mchango wao katika shughuli za kiuchumi, za kibiashara na hatimaye ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Nitumie fursa hii kusema nafasi ya sekta binafsi na TCCIA katika ujenzi wa uchumi. Mnafahamu kwamba sekta binafsi ndio muhimili ambao unashughulika na masuala ya ubunifu, kuchochea uwekezaji na biashara ndani na nje ya nchi. Na kwa sababu hiyo sisi kama taasisi kubwa ya sekta binafsi ambao tunawaunganisha taasisi zingine ili tuweze kutoa mchango wetu kama sekta binafsi, tunatambua nafasi yetu na wajibu wetu. Na miaka michache iliyopita pamekuwa na myumbo kidogo katika taasisi yetu ambao umeweka distance, umeweka gap kati yetu na wadau wetu kama serikali na wadau wengine. Lakini tunataka kuambia kwamba kupitia uongozi mpya, bodi mpya chini ya rais wetu wa Chemba Bwana Vincent Minja, tumejipanga kurejesha kwa spidi na kwa jitihada kabisa mahusiano yetu na wadau wetu, hasa serikali, mashirika na taasisi mbalimbali. Na kwa sababu hiyo niwaambie tu kwamba Chemba kitakuwa chombo chenu kikubwa, takuwa mdau mkubwa wa maendeleo. Chemba atakuwa ni mshirika namba moja wa serikali katika kuchochea ubunifu, kufanya uwekezaji na kuanzisha na kuendeleza biashara na hatimaye kulipa kodi, kuwezesha serikali kuwa na mapato ya kutosha kufanikisha ndoto na maono ambayo rais wetu ameyaeleza katika hotuba yake ya kufunga mwaka. Niseme tu kwa kifupi kuhusu hotuba ya rais aliyoitoa wakati akifunga mwaka. Rais ametoa dira, na hii dira inakuwa ndio msingi wa shughuli zote za kiuchumi, shughuli za uwekezaji na shughuli za biashara kwa taifa letu. Yeye kama mwenyekiti wa baraza la biashara na mlezi mkuu wa sekta binafsi, nataka nimwambie kwamba kwa niaba ya wafanyabiashara, wawekezaji, wajasiriamali, Chemba anakwenda kusimama kwenye nafasi muhimu sana kusaidia kuhakikisha maono ya rais aliyoyatoa wakati akitoa hotuba ya kufunga mwaka yanatekelezwa, na hasa yale yanayoangukia upande wa sekta binafsi. Na niseme tu kwamba tumemwelewa vizuri sana kwenye ndoto yake ya kuwezesha sekta mbalimbali kufanya uwekezaji mkubwa, hasa sekta ya kilimo, lakini pia sekta ya madini na malezi ya ndoto za biashara mpya, startups, ambazo rais amesema atahakikisha zinawezeshwa na hasa akishirikiana na taasisi zile zinazolea vijana wanaoanzisha biashara mpya kufanya wajibu wao kwa ufanisi. Nimwambie kwamba kama taasisi mlezi wa sekta binafsi, mlezi wa vijana, mlezi wa ndoto na ubunifu, sisi kama Chemba tutakuwa na mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunasaidia urasimishaji wa biashara nyingi, lakini malezi ya ndoto kubwa, ndoto mpya za vijana wanaotoka hasa vyuo vikuu, ndoto za wanawake, ili kusaidia kuzirasimisha na kuwezesha uchumi wa taifa letu kukua kwa kasi ile inayotarajiwa. Tunaposikia kwamba uchumi unakuwa kwa 5%, sisi sekta binafsi bado tunaona kama kasi hii ni ndogo. Tunaamini kwamba kama tutashirikiana kwa ufanisi na sisi wafanyabiashara, wabunifu na wajasiriamali, tukafanya uwekezaji kwa kadri ambavyo tunapaswa kufanya, tunaamini uchumi wa taifa letu unaweza kwenda hata kwa 7% mpaka 8%. Lakini nimwambie tu kwamba mradi wa sekta ya kilimo, hasa BBT kupitia mradi wa Kesho Iliyo Bora, sisi Chemba tunacho kitengo maalum ambacho kinasimamiwa na makamu wa rais upande wa kilimo, ambaye tutamwezesha na kumpa rasilimali zote ambazo anazihitaji ili kuhakikisha Chemba anakuwa ni mmoja ya machampioni katika kufanikisha ndoto hii ya miradi ya kilimo kupitia mradi huu wa BBT. Lakini nimwambie tu kwamba uwekezaji ambao serikali inaufanya katika miundombinu ya umeme, maji, barabara, sisi kama sekta binafsi tunakwenda kufanya ubunifu mkubwa kutumia rasilimali hizi ili hatimaye ziweze kuzalisha tija na kurejesha kuleta mrejesho wa kiuchumi kwenye mapato ya serikali na kusaidia kuzalisha biashara mpya na fursa mpya kwa ajili ya vijana, wanawake na makundi mengine. Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo imekusudia kuhakikisha kwamba uendeshaji wa mashirika ya umma, fursa zote ambazo serikali imezitoa kwa kutengeneza sera za ubia ambazo zitawaleta serikali na sekta binafsi pamoja, sisi tunakwenda kuzitumia kwa ufanisi na kutoa mchango mkubwa kuhakikisha kwamba sekta binafsi inashiriki kikamilifu kuhakikisha sera hizi zinatekelezeka na tunakuwa ni wabia wakubwa kununua hisa ambazo serikali ataziuza kupitia mashirika yake. Tunataka kuhakikisha kwamba tutakuwa ni machampioni katika kusaidia shughuli za soko la mitaji Dar es Salaam kukua na kutoa mchango wake kusaidia uanzishwaji wa makampuni mapya makubwa ili kusaidia uchumi wa taifa letu. Nilipokuwa naangalia tathmini ya mchango wa makampuni na sekta binafsi kwa ujumla, ninawaona nchi kama China, India, Japani, Canada, Marekani na nchi baadhi za Ulaya, na kwa Afrika nchi ya Afrika Kusini ni nchi zenye makampuni mengi ya umma. Na ukiangalia nchi zote zenye makampuni mengi ya umma pia zina mchango, zina maendeleo makubwa ya kiuchumi. Kwa hiyo Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo imekusudia kuwaunganisha Watanzania kuanzisha makampuni mengi ya umma ili kusaidia kuwekeza kwenye miradi mikubwa ambayo mtu mmoja mmoja hawezi kufanya na badala yake inahitaji ushirikiano wa pamoja. Na kupitia makampuni ya umma kwa msaada wa soko la mitaji la Dar es Salaam, tunakusudia kwamba tunakwenda kuwaleta Watanzania pamoja, sekta binafsi, lakini na watu wote wenye vipato vya kawaida, watumishi, Ili tuwe wawekezaji wakubwa katika shughuli za makampuni ya umma na tusaidie kukuza biashara na uwekezaji, na hatimaye makampuni haya yanapogawa faida, faida ile iwarudie wananchi na kusaidia kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja. Lakini nimwambie tu kwamba Chemba tumekusudia kuwa ndio walezi wakubwa wa biashara mpya na hasa biashara za vijana na wanawake, na tutamsaidia rais wetu kufanikisha ndoto yake kama kiongozi wetu katika eneo hili la ubunifu. Sasa niseme kwa kifupi kuhusu mipango ya Chemba katika kufanikisha maono haya kwa ujumla. Tumekusudia kwamba Chemba ataendelea kuwa mbia wa serikali katika kulipa kodi. Maana mtafahamu kwamba haya yote yanapofanyika yanahitaji pia kupata mapato yatakayosaidia ndoto hizi za rais zitekelezeke. Kwa hiyo ninawaomba wanachama wa Chemba, nawaomba wadau wote, washirika wenzetu wa sekta binafsi, tuone muono huu kwamba tunaweza kuunganisha nguvu zetu tukakuza biashara, lakini biashara hizi hatimaye zilipe kodi na kodi hizi zimsaidie rais na vyombo vyake kutimiza wajibu wake kwa ajili ya taifa letu. Lakini pia nimwambie kwamba kwa msaada wa Chemba tunakwenda kuongeza uwekezaji, tunakwenda kuongeza shughuli za biashara ndani na nje ya nchi. Tumeona ziko fursa ambazo sisi pia tunaweza tukapanua wigo wa biashara kwa kushirikiana na chemba zingine duniani, lakini hatimaye tunapofanya uwekezaji ule popote pale duniani, mapato yale yatarejeshwa katika nchi yetu kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kibiashara, shughuli za maendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo Chemba anakwenda kushirikiana na chemba zote za dunia, wadau mbalimbali na washirika wake, mabalozi, taasisi mbalimbali za kimataifa zinazowezesha sekta binafsi, ili kwa pamoja na kwa muunganiko huu tuweze kukuza shughuli za biashara na uwekezaji na hatimaye tusaidie kuchochea maendeleo ya biashara na uwekezaji na uchumi wa taifa letu. Nitoe sasa wito kwa wadau wote ambao tunashiriki. Niseme kwa ajili ya chemba za kidunia ambazo tunashirikiana nazo, Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA Tanzania anakwenda kuwa mdau wenu wa kimkakati ambaye atasaidia kuhakikisha maono mlio nayo kwa ajili ya kuleta tija kwenye uchumi, kwenye maisha ya Watanzania, basi yanafanyika na yanafanikiwa na yanafanyika kwa ubora ambao utasaidia ninyi pia muonekane kwamba mmefanya jukumu fulani, lakini kwa kushirikiana na Chemba. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba Chemba anakwenda kushirikiana na wadau wote kuhakikisha kwamba tunatoa mchango wetu wa kukuza uchumi, kukuza biashara na uwekezaji, kusaidia taifa letu la Tanzania kuwa miongoni mwa mataifa makubwa kiuchumi yatakayoacha rekodi ambayo mchango wake pia utahesabika kwa bara letu na kwa dunia kwa ujumla. Mwisho ni wasihi wanachama wa Chemba. Ni wasihi wanachama wa Chemba kwamba tunapoendelea kukijenga chombo chetu, basi tulipe ada za Chemba zinazotusaidia sisi pia kama viongozi wenu kufanikisha majukumu haya ambayo mmetukasimisha kuyatekeleza. Lakini pia tuwe mstari wa mbele katika malipo ya kodi, tuwe mstari wa mbele kusimamia biashara zetu kwa namna ambayo ni tunatimiza ile takwa la sheria bila shuruti, ili hatimaye tupunguze mivutano na migongano inayokuwepo baina yetu na serikali. Lakini niwaambie tu kwamba kupitia uongozi wenu ambao ni bodi ya Chemba inayoongozwa na Rais Vincent Minja, tutahakikisha kwamba tunawatetea mahali popote pale ambapo itaonekana hamtendewi haki. Tutalinda mitaji yenu kuhakikisha kwamba hampotezi mitaji, lakini pia tutajitahidi kutatua migogoro kwa wakati ili ninyi mpate utulivu wa kufanya shughuli za uzalishaji na mtoe mchango wenu kwa taifa lenu. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana na watakia wote heri ya mwaka mpya. Mwenyezi Mungu awape baraka, awape afya, awape uwezo wa kutimiza wajibu wenu na majukumu yenu, kila mmoja kwa nafasi yake. Hatimaye tujenge taasisi yetu Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo, lakini pia tujenge taifa letu la Tanzania. Asanteni sana na kila laheri mwaka 2020.
Moregas English Medium School ni shule ya msingi na awali ya kutwa na bweni iliyoko wilayani Tarime katika mji mdogo wa Sirari. Shule ina mandhari mazuri na walimu wenye uzoefu katika ufundishaji na kulea watoto. Somo la kompyuta linafundishwa na mwakani 2024 tutafundisha masomo ya Kichina na Kifaransa. Miaka yote tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani wa taifa wa darasa la saba mwaka huu 2023, Wanafunzi wetu 44 kati ya 55 walipata daraja A na 11 walipata daraja B. Aidha, wanafunzi 10 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni. Shule walizochaguliwa ni Tabora Girls, mwanafunzi mmoja; Msalato, mwanafunzi mmoja; Rugambwa, wanafunzi watatu; Tanga Technical, mwanafunzi mmoja; Moshi, mwanafunzi mmoja; Pemba Mnazi, mwanafunzi mmoja; Tumaini, mwanafunzi mmoja na Mwadui, mwanafunzi mmoja. Ada zetu ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.